بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ذي العز المجيد الذي فعال لما يريد. فسبحان الذي من قسم خلقه وجعلهم فريقين، من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. أحمده سبحانه وأشكره شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلال في النار. إخوة الكرام، أيها المسلمون عباد الله، ذهب علينا شهر رمضان، شهر الله المبارك، فماذا نفعل بعد رمضان؟ فماذا نفعل بعد رمضان؟ Ndugu zangu Waislamu, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika kabisa sisi tupo katika mwezi wa Shawwal. Huko nyuma imepita kwetu sisi mwezi wa Ramadhan. Swali tunalotakiwa kujiuliza mimi na wewe, madha naf'al baada Ramadhan? Kitu gani tutafanya? Ni jambo gani la kheri ambalo tutaendelea nalo, au ni matendo gani yaliyokuwa mazuri ambayo tutaendelea nayo baada ya Ramadhan? Au ni kitu gani tutafanya baada ya kupita mwezi mtukufu wa Ramadhan? Hili ni swali ambalo kila Muislamu na kila mu'min anatakiwa aiulize nafsi yake. Umepita mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao Waislamu wengi walirejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mwezi unaofahamika kuwa ukiingia mwezi huu basi watu wengi wanakuwa ni wenye kurejea kwa Allah. Wale waliokuwa hawaingii msikitini basi ndio mwezi wa kuingia msikitini, na wale waliokuwa hawasali basi ndio mwezi wa kusali. Je, tumefululiza ibada zetu katika mwezi wa Ramadhan? Tumeswali qiyamul layl katika mwezi wa Ramadhan? Tumefanya khairati mbalimbali katika mwezi wa Ramadhan? Je, baada ya kuisha mwezi wa Ramadhan, kitu gani tunatakiwa tufanye ili kuweza kuchunga yale matendo na zile khairi mbalimbali ambazo tumezifanya katika mwezi wa Ramadhan. Madha naf'al ba'da Ramadhan? Falmuslimu alkamil, Muislamu aliyekamilika, Muislamu wa sawasawa, anakuwa ni mwenye kuilazimisha nafsi yake fi ta'ati llahi, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wadawami fil a'mali salih, na anakuwa ni mwenye kudumu katika matendo yaliyokuwa mazuri. Wewe katika mwezi wa Ramadhan ulikuwa ukishikamana na jambo zima la kusali, basi swala hiyo endelea nayo pale itakapoisha Ramadhan. Madamu wewe unajua umeumbwa na Allah na umeamrishwa kumwabudia Allah, basi shikamana na ibada hiyo mpaka pale utakapokuta umauti. Usimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika muda fulani ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala baada ya huo muda. Usimwabudu Allah ndani ya Ramadhan, Ramadhani ikaisha ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tansa al-ibadat, fa idha nasita al-ibadat fallahu subhanahu wa ta'ala yansawk. Usisahau ibada mbalimbali alizoziamrisha Allah baada ya Ramadhan, na ikiwa utazisahau ibada hizo alizoziamrisha Allah baada ya mwezi wa Ramadhan, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakusahau na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukusahau madamu wewe umemsahau katika kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. Allah subhanahu wa ta'ala sema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitizama maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhan, lengo la Allah subhanahu wa ta'ala alivyofaradhisha saumu ya Ramadhan, akasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kufaradhisha kwetu sisi saumu kama ilivyofaradhishwa kwa wale waliotangulia, lengo ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kujikurubisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na hapa katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala asema, enyi mliomwamini Allah, huku alinadi kwa waumini na huku pia ananadi kwa waumini, enyi mliomwamini Allah, ittaqullah, muogopeni Allah tabaraka wa ta'ala, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na isubiri nafsi, isubiri nafsi katika yale iliyoyatanguliza kwa ajili ya kesho yake. Kuna matendo ambayo yanatakiwa yatangulizwe kabla ya sisi kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili matendo haya ambayo tumeyatanguliza yaweze kutusaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala pindi tutakapoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala asema wattaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ni khabirun bima ta'malun. Siku ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukupeni habari na kukujulisheni na kukufahamisheni katika yale ambayo mlikuwa mkiyafanya katika dunia yenu. Kwa lazima mimi na wewe tuzidishe ukaribu zaidi kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tuwe ni wenye kudumu katika ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema wala takunu, na wala msiwe, kalladhina nasu Allah, kama wale waliomsahau Allah subhanahu wa ta'ala, faansahum anfusahum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawasahau wao na nafsi zao. Wao walimsahau Allah katika kumwabudia, katika kumcha Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kuwasahau vile vile. Kwa hiyo tusimkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala katika muda fulani na tukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuisha ule muda. Farabbu Ramadhan, Mola wa Ramadhan, Mola wa mwezi wa Ramadhan ndiye Mola wa miezi mingine. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala tuliyekuwa tukimwabudia katika mwezi wa Ramadhan, huyu huyu ndiye tunaotakiwa kumwabudia baada ya kuisha mwezi wa Ramadhan. Watu wengi wamekuwa ni wenye kughafirika, vijana wengi katika zama hizi wamekuwa ni wenye kughafirika katika masala mazima ya kumwabudu Allah. Yeye ikifika mwezi wa Ramadhan ndipo anapomkumbuka Allah, atahudhuria msikitini, atasali, lakini baada ya kuisha Ramadhan humuoni tena msikitini. Na hii ni hasara iliyo kubwa kwa Muislamu huyu. Kwa hiyo madamu ulishikamana na kumwabudu Allah katika mwezi wa Ramadhan, basi hivyo hivyo baada ya mwezi wa Ramadhan endelea kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, bali ufahamu ni lini utatangulia, ni lini utakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni lini utatoka katika mgongo huu wa ardhi. Ikiwa utaondoka katika mgongo huu wa ardhi, ni kitu gani kitakachokusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hakuna kitu chochote kitakachokusaidia isipokuwa ni matendo uliyokuwa ukiyafanya. La yastawi ashabu an-nar wa ashabu al-janna, hawi sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Ashabu al-janna humul faizun, wale watu wa peponi ndio waliofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ili uweze kuipata pepo ya Allah, ili tuweze kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tunyooke katika mstari uliokuwa mzuri, lazima tukae katika njia iliyokuwa nzuri, njia ya kudumu katika taatullah, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika yale mambo aliyoyaamrisha. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Thumma salatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, ma zilna Natadhakar bainana fima amarana Allah wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Bado tuendelea kukumbushana baina yetu sisi katika yale mambo ambayo ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, madha naf'al ba'da Ramadan? Kitu gani tufanye baada ya Ramadhan? Tunatakiwa tuzidi kujikurubisha zaidi kwa Allah. Hichi ndio kitu ambacho tunatakiwa tukifanye baada ya kuisha mwezi wa Ramadhan. Tuendelee kusali, tuendelee kufunga saumu za sunna, tuendelee kutoa sadakati mbalimbali, tuendelee kufanya khairi mbalimbali ambazo zitatuokoa katika moto wa Jahannam. Hili ndio jambo ambalo Muislamu anatakiwa adumu nalo, anatakiwa ashikamane nalo, na ndiyo jambo ambalo litamsaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-ikhwa, ihfadhu Allah, muhifadhini Allah subhanahu wa ta'ala fi faraidhihi wa hududihi, katika zile wajibati zake, yale mambo ya faradh aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, muhifadhini Allah subhanahu wa ta'ala. Ihfadhillah yahfadhuk, ihfadhillah tajidhu amamak. Muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukuhifadhi. Muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa ni mwenye kumkuta mbele yako huko utakakoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo muhifadhini Allah subhanahu wa ta'ala, wakunu ma Allah, na kuweni pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Yakum ma'akum, atakuwa pamoja na ninyi Allah subhanahu wa ta'ala. Mkiwa pamoja na Allah, basi na Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa pamoja na nyinyi. Qala Allah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون إلى آخر الآية. الله تبارك وتعالى سيما إن الذين قالوا ربنا الله, hakika wale watu ambao wamesema Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Mtu akamwamini Allah, akamwamini mtume, akamkubali Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumkubali, akamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukweli wa kumwamini. Thumma istaqamu, kisha mtu huyu akawa na msimamo wa kweli kweli katika imani yake, katika mwenendo wake, katika yale mambo anayoyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala sema tatanazzalu alayhimul malaika, mtu huyu watakuwa ni wenye kutelemka kwake yeye malaika, alla takhafu wala tahzanu, kwamba msihuzunike wala msiogope. Allah subhanahu wa ta'ala anasema majambo yaliyokuwa mazuri kwa mtu yule atakayeshikamana na mwenendo uliokuwa mzuri, msimamo uliokuwa mzuri, akafanya matendo yaliyokuwa mazuri, akadumu na matendo yaliyokuwa mazuri. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, pepo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa kwa wale watakaodumu na matendo yaliyokuwa mazuri. Pepo Allah subhanahu wa ta'ala Ameiahidi kwa wale watakaoshikamana na mwenendo uliokuwa mzuri. Kwa hiyo ili tuweze kuipata pepo hii ya Allah tabaraka wa taala, lazima tushikamane na mwenendo uliokuwa mzuri, mwenendo ambao utatuokoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo swali anayotakiwa kujiuliza Muislam kwamba imepita Ramadhan, ni kitu gani ambacho natakiwa kukiendeleza baada ya mwezi wa Ramadhan? Yapo matendo mbalimbali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafahamisha. Zipo ibadati mbalimbali ambazo Muislamu anatakiwa kufanya. Kwa hiyo lazima udumu katika matendo hayo na lazima udumu katika ibada hizo, hasa hasa ibada ya swala. Watu wengi wamekuwa ni wenye kughafilika katika ibada ya swala. Tuswali kwa sababu hii swala ndiyo jambo la mwanzo ambalo tutaenda kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyama as-sala. Jambo la mwanzo ambalo atahesabiwa mja siku ya kiyama ni nini? Ni swala. Na jambo ambalo linatutofautisha sisi na wengine ni jambo zima la nini? La swala. Ndio maana katika masharti ya swala, ili swala yako iweze kukubaliwa na Allah, lazima uwe ni nani? Muislam. Kwa hiyo madamu wewe ni Muislam na unafahamu kuwa mimi ni Muislam na unajua kuwa nina uwajibu uliokuwa mkubwa katika dini yangu ya Uislamu, basi shikamana na matendo yaliyokuwa mazuri, matendo ambayo yatakuokoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kufanya matendo yenye kumridhisha yeye Allah tabaraka wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishe katika taa yake. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika Uislamu. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika taa yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kufanya yale mambo ambayo ameyafundisha Allah na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wajazakumullahu khaira.
Unafuatilia channel ya Al Muzany Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi kupitia njia ya wema waliotangulia.